Nimeanza kugundua kama niko na hiyo talent ilikuwa ni 2003. Nishafanya some interviews, watu walikuwa wanashangaa kwamba hey, mbona mapema sana ilikuwa. Wengine wanasema inabidi tuone hata cheti chako cha kuzaliwa, unajua zile. Yeah. Kwa hiyo kipindi hiyo ilikuwa niko wakati niko primary, na kipindi kile unajua walimu ambao walikuwa ni marafiki sana na wanafunzi ni wale ambao wanakujaga field zile. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja ambaye siwezi kumsahau pia alitengeneza sana career yangu, na kama ananitazama pia nafikiri atakuwa proud. Yeah, kila alikuwa akiingia darasani ni lazima kwenye kipindi chake aniite mbele mimi ni perform nyimbo za kipindi kile Violet za ma legend kina Brother Matonya, shout out kwao, kina MB Dogi, Latifa. Kwa hiyo wanafanya zile pale, kipindi kinaendelea kwa hata class walikuwa wananiambia unaweza mwanangu, fanya fanya. Kipindi kile nakumbuka kuna ujio ambao ulikuja kwa kasi sana ukashtua watu, ni ujio nakumbuka kwa MB Dogg. Na mimi wasitaka kufanya kitu tu ili mradi nifanye. Kwa sababu sio kama sina ngoma, nina ngoma nyingi sana brother. Yaani nikikaa mwenyewe nikizisikiliza na enjoy hata mimi mwenyewe ngoma zangu mwenyewe. Kwa hiyo niko na list ndefu ya ngoma zangu ambazo nyingine natamani zitoke hata kesho.
Video umefanya na nani?
Dewabel. Yeah.
Ugumu project hii na Baisa ulikopo wapi?
Plan yangu ilikuwa nisifanye na Baisa kwanza, nilikuwa nafikiria kama nani anaweza kukaa verse ya pili. Ningepata kitu fulani cha tofauti, kama mtu angepita rap hivi ingekuwa ni poa zaidi. Lakini nilikuwa nafikiria ni nani, bado sijapata. Na kumbuka hapo sina connection wala network yoyote. Kwa hiyo Baisa alikuja pale studio. Alikuwa na appointment pale, alipofika tukasalimiana. Shout out sana kwa Baisa. Ni artist ambaye anamsikiliza kila mtu. Ana love ya kusupport. Naona ukiangalia unajua Baisa ana collab nyingi sana na upcoming artist. Sema tatizo linakuja kwa wasanii wenyewe, wanapush vipi kazi zao ziende. Inakuja. Kwa hiyo nilizungumza naye, ilikuwa na ugumu fulani hivi kwa sababu ni mtu tayari yuko na brand yake, lakini ugumu wake ulikuja kwamba yeye pia anataka aone, ashafanya kazi nyingi, akifanya kazi na wewe itafika wapi? Naye mwenyewe unajitahidi kiasi gani kuhakikisha muziki wako unasogea. Kwa hiyo msanii yote yule ambaye unataka kufanya naye kazi akakuletea zile kidogo, mimi nafikiri ni mahali sahihi, inabidi pia afanye hivyo kuhakikisha kwamba brand yake itakuwa au itashuka. Lakini Baisa alini bless zaidi baada ya kusikiliza ngoma, beat, ngoma yenyewe ilivyo, akasema hii kitu hii itafanya vizuri sana na kutabiria makubwa sana kwenye ngoma endapo utafanya video ambayo imekaa imesimama. Ndio maana nyimbo nimerekodi mwaka jana, video nimeshoot mwaka huu.
The way tumtoe sasa Baisa, project inayofuata unahisi nani atakaa mzee Eldorado?
Well, kama nilivyosema niko na list ndefu sana ya, na wakati mwingine inakuwa sio vizuri sana kufungua kwamba project inakuja nitafanya na nani, lakini kwa sababu mimi ni upcoming artist na nahitaji watu wa pay attention kwenye muziki wangu na wawe excited kusubiria ninachokifanya. Hivi tunavyoongea tayari kuna mzigo tusha rekodi umekaa unapumua, featuring Christian Bella, shout out kwake brother. Ni ngoma kali sana, ni ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Nimekuwa. Ya kila mtu anafanya vitu vingi sana, inafikia stage inabidi ukue, maisha yaende kifamilia. Kwa hiyo ni ngoma nzuri sana. Christian Bella ameua sana, amefanya unyama mle ndani. Kwa hiyo nafikiri watu wasubirie ni kazi, isiwe kama mwanzo tu watu wanakaa ili mradi. Kwa hiyo ile inafanya pia hata watu wenyewe waamke kupiga mchaka mchaka. So ule mchaka mchaka, zile stresses hapa na pale, kelele makazini wapi, kuna time inabidi wakikaa wa relax kidogo, wapate vitu vizuri. Kwa hiyo muziki ni kama club benga hivi, itachechema. Mtu ameingia, tumeingia club, tuna have fun, lakini unaambia waiter bwana stop, sitaki kulewa, kama kuna mtu fulani nimemuona hivi nataka ni bang naye, niishi naye leo. Yeah. Kwa artist wa Tanga kiukweli, ambaye hata jana usiku nilikuwa nafikiria nikasema da, I wish nifanye kitu na bro. Kwanza wako wawili. Yeah, upande wa wanafanya rap, wanafanya hip hop, namkubali sana Roma na namkubali sana brother Mwana FA. Ni watu ambao nakubali sana, lakini mtu amesha kuongea naye, kuthubutu kukaa naye na kuongea naye, kumsikilizisha nyimbo ambayo natamani akae ni Roma. Tushakaa tukasikiliza, na unajua aina ya muziki wa Roma alikuwa anaufanya mwanzo. Akaniambia mwenyewe kwamba nime appreciate sana kwa wazo lako la kuletea tufanye ngoma kama hii, kwa sababu watu wengi wanataka tufanye muziki wa harakati ule kukimbizana, sijui kidole cha mwisho juu zile, watu wengi wanafikiria nimekaa, lakini idea fulani ya mapenzi imekaa vizuri. Ngoma inaitwa Usinikomoe. Kwa hiyo nilimsikilizisha ile nyimbo, kama hii nyimbo ni nzuri, inabidi sasa tukae chini tuplan hivi na hivi na naye kwa na ratiba zake na mimi kwa na ratiba zangu. Baada ya pale mimi ndo nikaingiza nguvu kwenye hii project yangu kwanza. Kuna siku pia nishai kukaa na washikaji zangu, tunapendaga sana kuzungumzia industry inavyoenda. Nikamwambia kitu kimoja. Unapokuwa upcoming artist, jitahidi sana before hujaanza kuexpose career yako kwa watu, wewe mwenyewe tayari una package ya kutosha ya kuaminisha watu kama uko vizuri. Umeona? Kwa hiyo Ndio nakwambia mimi nina list ndefu, nikikata nyumbani nikisikiza nyimbo zangu mwenyewe na enjoy, yani playlist nikipanga hivi huwa na enjoy mimi mwenyewe. Kwa hiyo baada ya ngoma hii Chechema naisubiria ikae vizuri, iende, mapokezi yazidi kuwa makubwa, initambulishe. Sasa nikafika sehemu nyingine wakasema huyu mbona kama namfahamu hapa, sema tu Eldorado huyu hapa. Ndio nachotaka. Ikishafika hapo nitaachia project ya Chechema, na Mungu akijalia kabla ya mwezi wa 12 nataka niishachia project mbili.
Tumalizie sasa, kuna wadau wanakutazama kupitia Mtanzania Digital sehemu tofauti tofauti, unapatikana vipi kwenye platform social network?
Okay, mimi napatikana Instagram ambayo ni eldorado_tz, lakini pia subscribe channel yangu ambayo ni Eldorado. Ngoma iko pale, lakini pia unaposubscribe pia utatisha zaidi kwa sababu kuna vitu vingi sana vitadondoka pale. Mimi natumia Instagram na WhatsApp tu peke yake, ambayo WhatsApp ni personal, ila kibiashara ndio hiyo, kikazi zaidi natumia hiyo Instagram.
Malizia basi kwa mashabiki wako ambao wanakupokea sasa hivi.
E bana, shout out sana kwenu wote ambao mnasupport muziki wangu, lakini mimi pia napenda kuambia kitu kimoja kwamba unapokuwa mapokezi yako kwangu mimi ni kuahidi tu kwamba utakuwa kwenye mikono salama kabisa, kwa sababu nimejipanga kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri, na mapokezi yanavyozidi kuendelea kuwa makubwa yananifanya na mimi niendelee kujituma zaidi na kuandaa mashambulizi makubwa zaidi. Waiter stop, naogopa kuzima, kuna binti nimemwelewa, step by step. Pochi imevimba, bili zote ntazibeba, napenda livyo sexy na kifuani de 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 de. Yeah. It's your boy Eldorado aka Mountain Boy.